Lengo la kufanya semina hii kwanza ni kuhakikisha kwamba wanahabari mnapata uelewa wa kutosha kuhusiana na mwenendo wa sekta. Kwa nyakati tofauti tofauti wa viongozi mbalimbali na sisi watendaji wa Mamlaka ya Mawasiliano tumekuwa tukitamani kupata waandishi ambao wamebobea kwenye kuandika habari zinazohusu sekta ya mawasiliano. Tunao waandishi wanaoandika habari kwenye sekta nyingine kama afya, sekta za kilimo, michezo na maeneo mengine. Lakini tunatamani pia tupate waandishi wengi wenye uelewa na ueledi wa kuandika ama kutoa taarifa zinazohusu sekta yetu ya mawasiliano.
Zile majaribio ya ulaghai yamepungua karibia kwa asilimia 19, kutoka 19,000 mpaka 12,000 kwenye hii kota, ambayo bado tatizo lipo, lakini mamlaka ya mawasiliano lakini pia na vyombo vinavyosimamia eneo hili kama jeshi la polisi wanaendelea na juhudi mbalimbali za kuhakikisha kwamba hali hii inapungua. Lakini ripoti pia imeonyesha mikoa ambayo matatizo haya yapo, kwa mfano mikoa ya Rukwa na Morogoro, na hasa sana kwenye wilaya za Kilombero na Sumbawanga. Tutoe rai kwa wananchi na watumiaji wa huduma za mawasiliano kuendelea kutumia hizi huduma kwa ajili ya kujiletea maendeleo, lakini pia kuhakikisha kwamba wanachukua tahadhari kwenye matukio ya ulaghai, jinsi ambavyo kumekuwa na matukio mbalimbali kwenye WhatsApp, watu wanatumia links, wana subscribe. Ni vizuri kuchukua hatua za kiudhibiti, na actually tumeendelea kutoa elimu kwa umma kuhakikisha kwamba wananchi hawaingii kwenye hii mitego ambayo actually si nzuri.
Upande wa kanda ya Ziwa kwanza, kwa mkoa wa Mwanza peke yake tuna idadi kubwa sana ya laini, na kwa mujibu wa hizi takwimu mkoa wa Mwanza ni mkoa wa pili kitaifa kwa kuwa na idadi kubwa ya laini za simu. Hii tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake maana yake ni kwamba kuna idadi kubwa sana ya watumiaji wa huduma za mawasiliano kwenye mkoa wa Mwanza, lakini hii inaweza ikaashiria upande mwingine kwamba kuna shughuli mbalimbali ambazo zinaendelea zinazowafanya watu wanahitaji kutumia huduma za mawasiliano. Sasa hii kwa upande mmoja ni fursa kwamba kama unafikiria kuanzisha biashara ambayo utakuwa unategemea mtandao kuwafikia wateja wako, maana yake una uwezekano mkubwa sana wa kufanya biashara nzuri kutokana na idadi kubwa ya laini za simu zilizopo kwenye huu mkoa.
BMG, pamoja daima.